Siku ukiamua kabisa kuitafuta thamani yako na ukagundua kuwa ni mbegu, utagundua kuna matunda yanatarajiwa na Mungu kutoka kwako. Utagundua kuna matunda yanatarajiwa. Mbingu akikuangalia hawakuangalii kwamba kwa nini ulilia jana. Mbingu akikuangalia hawaangalii kwa sababu ya changamoto za mahusiano yako. Mbinguni wakikuangalia hawakuangalii kwa changamoto za biashara zako. Mbinguni wakikuangalia hawakuangalii kwa changamoto za bosi wako kazini. Mbinguni wakikuangalia wanakuona ni mbegu ambayo imepandwa duniani, ambayo mbingu inasubiri kuona matunda. Kuna matunda yanasubiriwa ndani yako, yako matunda ndani yako, yako matunda yanayoweza kuleta badiliko la maisha ya mtu fulani. Ndani yako yako matunda yanaweza kumchochea mtu mwingine asonge mbele. Ndani yako yako matunda, yako matunda kwa ajili ya watoto wako, yako matunda kwa ajili ya familia yenu, yako matunda kwa ajili ya ndugu zako, yako matunda. Hayo matunda yanasubiriwa. Usikubali. Huwa kwa kawaida unaweza kusema, mchungaji, nimepitia kwenye changamoto ambazo hazielezeki. Mimi nitakwambia, huwa mbegu kwa kawaida inafukiwaga chini, na ikifukiwa chini inaoza, na ikioza inachipuka tena, ikichipuka ndio imechipuka milele. Biblia inasema wakamuua Yesu, wakamsulubisha, wakamtesa, wakamuumiza, wakamuua, alafu wakamzika. Siku ya tatu akachipuka. Alipochipuka, alipoamka kutoka, alipotoka kule mautini, alipofufuka kutoka kwa wafu, hakuwahi kufa tena, yu hai milele. Nataka nikwambie hayo yote unayoyapitia, siku ukichipuka utachipuka milele. Siku ukichipuka utaleta matunda ya ajabu. Natamani ujiongeleshe mwenyewe, ninatamani ukiri maneno hayo, useme mimi ni mbegu na ndani yangu kuna matunda yanasubiriwa. Mimi ni mbegu, ndani yangu nimebeba mizizi mingi, ndani yangu nimebeba maisha ya wengine, ndani yangu nimebeba mafanikio ya wengine, ndani yangu nimebeba ustawi wa wengine. Mungu nitumie kuwa daraja la wengine kuvuka mahala fulani. Mungu nitumie kama ngazi ya wengine kuinuliwa. Mungu nitumie kama msaada wa wengine kupiga hatua kwenda mbele. Unapokiri vile, lakini amini wewe una thamani ya pekee. Mungu hakuangalii kama wanadamu wanavyokuangalia. Mungu hakutazami kama wanadamu wanavyokutazama. Mungu anakutazama kama mbegu iliyopandwa duniani. Mungu anakutazama kwako, ndani yako. Mungu akikuangalia anaona mpaka na matawi. Huyo ndiye Mungu ambaye alipokuwa anamwangalia Yusufu, wakati wa kaka zake wanamuita tu muota ndoto, yeye alikuwa anamwangalia Yusufu, alikuwa anamuona mtawala, alikuwa anamuona waziri mkuu. Ndio maana alikuwa amemuotesha ndoto, akamuotesha ndoto. Ndoto inasemaje? Nyota 11, jua na mwezi zinamwinamia. Alikuwa anamwangalia Yusufu, akiangalia na ulimwengu uliopigwa na njaa, akiangalia na jinsi Yusufu ambavyo atakuwa yeye tumaini la wote ambao njaa imewashinda. Alikuwa anamwangalia Yusufu kama msaada kwa ajili ya familia yake. Alikuwa anamwangalia Yusufu kama msaada kwa ajili ya kaka zake. Alikuwa anamwangalia Yusufu kama msaada kwa ajili ya wazazi wake. Lakini alikuwa anamwangalia Yusufu kama msaada kwa Farao katika utawala wake. Alikuwa anamwangalia Yusufu kama msaada kwa taifa la Misri. Alikuwa anamwangalia Yusufu kama msaada kwa ulimwengu wote utakaokuwa unapigwa na bara ya njaa. Kwa hiyo wanadamu wale waliokuwa wanamwangalia Yusufu wanasema tumuue. Kaka zake walikuwa wanamwangalia Yusufu kama mtumwa anayestahili kuuzwa. Walikuwa wanamwangalia Yusufu. Mke wa Potifa alikuwa anamwangalia Yusufu kama kijana anayetakiwa kusingiziwa kwamba amefanya uharamia alafu aende gerezani. Lakini yeye Mungu alikuwa anamwangalia Yusufu, anasema hata wanaokuangalia vibaya nitawatumia kama daraja la kukufikisha kwenye ndoto yako. Haijalishi wanadamu wanakuonaje, haijalishi wanadamu wamekuweka kwenye fungu gani. Mimi nataka nikwambie hivyo hivyo utapitia kwao kama daraja. Na kwa kanuni Mungu huwa ana kawaida ya kumkutanisha muota ndoto na muua ndoto katika utimilifu. Yule yoyote ambaye anakuvunja moyo sana, anakukatisha tamaa sana, anakuona hauna thamani yoyote, anayekuona wewe haufai chochote, anayekwambia hata ukijaribu kumwambia Bwana, nina ndoto hii, mimi naamini nitakuwa mtu fulani, alafu mtu anakubeza, anakuona hauna wala huwezi kufika hapo. Mpe muda. Kuna siku Mungu atakufikisha kwenye ndoto yako na atakukutanisha na yule yule aliyekuwa anaua ndoto ya maisha yako.